All right. Karibu sana Mbosso.
Asante sana.
Shukran sana kwa kuungana nasi katika kampeni yetu hii ya Kitu Kidogo kwa Madogo na Keneri na KIKEKE. Na Mbosso umepata heshima ya kuwa interview ya mwisho kabisa kuhusiana na hii mtukati ya kujaribu kuchangia kidogo tulicho nacho kwa ajili ya watoto yatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Asante sana kwa muda wako. Haya, tuambie, hii interview kama nilivyosema ndio ya mwisho kabisa, na wengi tuliozungumza nao tumeuliza swali hili hili, na nitaanza na wewe. Corona imekuathiri kiasi gani?
Ndio.
Najua sasa hivi mambo yako shwari.
Corona imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Actually nilikuwa na almost shows zisizopungua 8 au 9, lakini zote zimekuwa cancelled kwa sababu ya corona. Hata hivyo nilitakiwa niwe Ufaransa kwenye mwezi wa 5 na mwezi wa 4, lakini pia show hizo zote zimekuwa cancelled kwa sababu ya corona. So unaweza ukaimagine ni kiasi gani imeniathiri kwa namna moja au nyingine. Lakini pia corona tangu ije imekuwa ni kipindi ambacho unatoa hela nyingi na unapokea ndogo. Kwa unaona, si kwangu mimi tu, kwa wafanya biashara, ndugu zetu, wazazi wetu wanaojishughulisha kwenye maisha ya kila siku, mtu yote ambaye anaenda kazini na kurudi anaona athari za corona kwa kiasi kikubwa, imetupunguzia riski kwa ukubwa. Yeah.
Na katika kipindi hichi najua kwamba ulipata time ya kukaa sana home, kupumzika.
Of course.
Tuelezee kwa kifupi ratiba yako during hii time ya corona ilikuwaje?
Well, naweza nikaamka asubuhi nikafanya mazoezi kwa sababu corona tangu ije tumekuwa watu wa kufanya mazoezi pasipo kulazimishwa. Yaani wewe mwenyewe unafanya mazoezi bila kulazimishwa. Kwa hiyo naweza nikaamka asubuhi nikafanya push up, nikaruka kamba, nikafanya mazoezi ya tumbo kidogo, nikanyonga baiskeli uani kwangu pale, ni eneo kubwa. Baada ya hapo nikaandaa chai pale na familia yangu, tukanywa chai na ndugu zangu naokaa nao. After that nikachukua gita yangu nikafanya practice kwa masaa mawili matatu, nikasikiliza beats ambazo nazo kwenye simu labda nikaandika, nikamalizia wenyewe tunaita vipolo vyangu vya studio, nikaa naendelea kumalizia maisha. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natulia nyumbani. Also nilikuwa nafanya sana ibada. Hata hivyo muda mwingi nilikuwa karibu sana na Mungu, kumuomba Mungu kama kuna tatizo labda kama kuna kubwa tumelifanya atusamehe, maana tangu nipate akili zangu timamu sikuwahi kukutana na janga kubwa kama hili. Yaani kwa ukuaji wangu mimi, namaanisha kuanzia 95 tangu nazaliwa mpaka kufika 2020, hapa katikati mimi sikuwahi kukutana na janga kubwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hili limekuwa kubwa sana kwenye ukuaji wangu mimi. Sijajua labda nyinyi wakina Uncle Salim kwenye miaka yenu ya nyuma labda mlikutana na mengine makubwa zaidi, ila kwa umri wangu hili lilikuwa kubwa mno. So nilimuomba sana Mungu kwa namna moja au nyingine atuondoshee ili turudi kwenye shughuli zetu kama zamani, tuweze kuendelea na maisha yetu ya kazi. Yeah.
Na kuhakikishia mwanangu, hii katika miaka 100 hata miaka 200 sidhani kama kuna watu wameona janga kubwa kwa kiwango hiki. Hata ile miaka ya 30 walisema ni janga kubwa sana, lakini halikufika kiwango tulichokishuhudia. Kwa hiyo umekaa sana nyumbani na umemuomba sana Mungu. Umetoka na kitu chochote? Kuna wimbo umeuandika kutokana na jinsi ulivyokuwa umekaa nyumbani, au kuna nyimbo kadhaa kabisa ambazo umezitayarisha baada ya kuwa na muda mwingi nyumbani?
Nilikuwa na nyimbo ambazo zilikuwepo ndani, lakini baada ya corona kuja kuna baadhi ya nyimbo nilifikiri ndo kipindi sahihi cha kutoa. Na wimbo wangu ni latest unaitwa Haijakaa Sawa. Unazungumzia tu maisha, na mtu anaenda kazini, akitoka kazini anaweza karudi na riski ndogo, anajaribu kumwelewesha mpenzi wake au mumewe au labda mwenzi wake, ndugu yake anaokaa naye kwamba riski leo haijapatikana vile tunavyotaka. Mwingine kama ana complain, nafikia stage anambia nikirudi nikiwa na hasira nizoee, kwa sababu mambo bado magumu, yani sio kama vile ilivyokuwa awali. Katikati ya hiyo wimbo unasema kama ibada na swali sana usiku wa manane hadi nafunga na sunna, lakini mambo bado bado mwanawane naona yanazidi kubuma. Sijui unanielewa. Inafikia stage kwamba usiku kucha nakuwa na sali na muomba Mungu, nafunga hadi na sunna, lakini bado mambo hayakai vile. Kwa hiyo ni kama mambo hayajakaa sawa. So kwa kipindi hichi
Kwa hiyo huo wimbo umeuandika kutokana na ulioyapitia wewe, au ni umetunga tu kutokana?
niliandikia kutokana na background yangu before, kabla sijaingia WCB Wasafi.
Maisha ambayo nilikuwa naishi kuanzia 2017 hadi 2006 kurudi nyuma, kwa 2017 hivi tangu ya Moto Band ivunjike, I mean. Kwa hiyo nilikuwa na maisha fulani hivi kidogo. Yeah, tulikuwa naweza kusema tulikuwa kwenye mahusiano na mtu, lakini mwenzangu kama alikuwa hajakuwa na ule utayari wa kuniamini kiasi hicho. So sometimes naweza nikarudi nikiwa na riski ndogo, akawa na complain hivyo na hivyo. Nakumbuka kipindi hicho rafiki yangu wa karibu sana alikuwa ni Sister Darini, Queen Darini yule. Kwa hiyo Darini alikuja studio akanikuta naingiza, alikuwa verse ya pili. Nilikuwa nasema chochea kuni kipenzi changu, asubuhi tumbo likikuming'inya, pokea kidogo changu, tunywe chai na mkate wa kumimina, akili kichoka, riziki nikikosa, najua kwako nitajiliwaza, kama makosa nivute, nivute chumbani, kununa nuna utajilemaza. Darini alifika studio akawa analia. Nikamwambia kwa nini unalia? Akaniambia unajua mimi kipindi hichi na matatizo. Alikuwa na matatizo na mtoto wake. Unajua kuna stage ikifika ya mtoto inakuwa kwenye foolish age. Kwa mtoto wake wa kiume alikuwa sasa akaanza na magroup off, anamhangaikia shule kidogo, kuna changamoto za hapa na pale, unashindwa kuwa na maelewano mazuri. Kwa yeye anapambana kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya mwanawe. Mimi nilikuwa napambana kwa ajili ya familia yangu, wazazi wangu, alikadhalika na yule mwenzangu ambaye nilikuwa nipo naye kwa wakati huo. Lakini bado nilikuwa sipati huo mrejesho wa dhati kutoka kwake huyo mwenzangu kwa kuona kama anahangaika. Kwa ilivyofika kipindi cha corona nikaona ni kipindi cha hii sahihi kabisa cha kulirizi wa wimbo. Namshukuru Mungu, watu wameupokea kwa ukubwa zaidi ya vile nilivyofikiria. Pia nashukuru na baadhi ya rafiki zangu ambao walichangia mawazo yao, wengine walijaribu kuni translatea nyimbo yangu kuipeleka kwenye Kiingereza kwa sababu nilikuwa natamani nipate hiyo na subtitle ili watu ambao wafahamu lugha yangu waelewe. Kwa hata leo ikipata nafasi ya kuiangalia video Bwana Salim Kikeke, usipoelewa kwa Kiswahili basi utaielewa kwa Kiingereza, maana nimekuwekea kabisa na subtitle. Yeah.
Sawa sawa.
By the way, Sawa is one of my favorite songs as well.
Yes.
Nilitaka nikuulize swali kuhusu lyrics cause video hii ni tofauti na video zako nyuma, but umeshajibu swali langu.
Thank you.
Tumeona kwamba lately unaishi kwenye nyumba kubwa, unatembea na gari nzuri, umewanunulia pia wazazi gari.
Okay.
That means muziki kweli unalipa na Mbosso anafanya vizuri. Tuambie siri yako ya mafanikio na ni vitu vipi vinakupa motisha ya kuendelea kufanya kazi vizuri?
Kabla sija kujibu hilo, unatamani kumjua alioniandikia lyrics?
Nani huyo?
Ndio nimemuuliza wewe alioniuliza.
Yeah.
Ni rafiki yangu kipenzi, nitakwambia next time. Ni rafiki yangu mmoja kipenzi sana sana.
Yuko hapa hapa?
Okay, mziki. Okay. Mziki imekuwa ni biashara kubwa iliyopanuka tofauti na zamani. Kipindi mimi nakuwa, kipindi naanza kuwaona ndugu zetu au kaka zangu waliokuwa wanaimba, wazazi wetu walikuwa wanaamini mziki ni uhuni. Walikuwa wanaamini ukifanya mziki basi lazima uvute bangi, ukifanya mziki lazima uwe mlevi, ukifanya mziki lazima uvae suruali chini ya matako au makalio, vijana wanasema.
Kata K.
Ukifanya mziki katakee, yeah. Ukifanya mziki basi wewe unakuwa una muonekano tofauti kwenye jamii, lakini imekuwa tofauti kwa kipindi hichi. Mziki sasa hivi ni biashara, biashara ambayo inapanua wigo na kuingizia faida. Namshukuru Mungu, sina mafanikio makubwa, lakini natakiwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo nilichokipata. Actually tangu nianze kufanya kazi kama solo artist, nimeona mziki wangu umekuwa, mafanikio yamekuwa, na uzuri mafanikio hayajifichagi, mtu yote mwenye macho anakuwa anayaona. Kweli na mimi wazazi wangu sasa hivi wana nyumba yao ambao wanasema hii mwanetu katutengenezea, ikitokea leo hata nimefariki basi nitakuwa nimeacha kumbukumbu kwa wazazi wangu. Leo hii wazazi wangu na mimi wana gari, gari ambazo tulikuwa tunashuhudia tu mabarabarani, labda tukiangalia hivyo picha za watu majirani, yani ni vitu ambavyo sio vyetu, tulikuwa tuvitegemei kwa kipindi hicho, tulikuwa tunaviona tu babani, lakini sasa hivi namshukuru Mungu na sisi tunaweza tukasema tuna gari. Ukiondoa hivyo, sasa hivi na mimi nakaa sehemu pazuri. Sio kama nilikuwa nakaa sehemu pabaya, nilikuwa nakaa sehemu pazuri, lakini sasa hivi kila mtu anaweza akaamini kwamba okay, Mbosso sasa amekuwa kwa muziki unalipa, unabadilisha maisha ya mtu. Nisikudanganye kusema kweli, Bwana Salim na Bibi Kennel, ingekosa hii corona, mimi mwaka huu nilikuwa nanunua nyumba yangu kabisa, ndio ilikuwa zawadi yangu ya birthday kabisa, ila tu kuna vitu vingi vimerudi nyuma, so tumemwachia Mwenyezi Mungu hiyo nafasi kwa sababu ni changamoto, pengine kuna neema kubwa sana mbele yetu anatuletea. Yeah.
Inshallah mambo yatakaa sawa kabisa. Unasema mambo mazuri yanakwenda kwa wale wenye subira.
Inshallah.
Unazungumza Kiswahili kizuri sana. Mimi nimekutana na wasanii wengi, ukiwasikia wakizungumza na hata wakiimba unasikia lafudhi kidogo ina mwingiliano, lakini Kiswahili chako kimenyoka, na mimi nazungumza kama mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili.
Shukran sana.
Lakini vile vile nasikia kwenye nyimbo zako kama umesoma umekaa sana madrasa, kwa sababu kuna ghani zile ambazo unazisikia kama za kasida hivi. Unaweza kuzungumzia?
Absolutely. Absolutely. Yeah. Actually mimi nimekulia kwenye dini. Mamangu ni mtu wa dini sana. Kidogo babangu unatujua tena upande wetu si wanaume tunakuwaga kidogo tupo mguu ndani mguu nje. Kwa hiyo babangu kidogo bado mjanja mjanja, ila mamangu mimi ni mtu wa dini. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Alinipa wazazi wema na na imani hata wazazi wangu wanajivunia kizazi chema sasa hivi. Wazazi wangu walinipigania kwa kiasi kubwa sana nifahamu elimu ya akhira na dunia. Ikishindwa kuniendeleza basi iwe mwongozo mzuri kwenye maisha yangu. Mimi nafanya mziki, naimba mziki, lakini nipo kwenye misingi thabiti ya dini yangu. Nafanya ibada, namuomba Mungu, nafanya sadaka often kwa kile ambacho kinakuwa ndani ya uwezo wangu. Mara nyingi pia natumia muda mwingi kukaa karibu na wazazi wangu ili kuona mapungufu yangu, sababu mimi naweza nikaa naenda tu, naenda spidi, lakini ukiwa unaenda spidi bila kupunguza mwendo unaweza ukafa kwa kukimbia. Yaani hata anayekimbia spidi lazima apunguze mwendo. So kuna muda napataga muda naenda kuongea na wazazi wangu, wazee wangu, mpaka nilipofikia nimekosea wapi? Hapana, hujakosea. Ila hapa weka hivi, hapa naenda hivi, endelea na maisha. Kwa hiyo hiyo pia imenijenga. Ila ukweli kwamba nimesoma sana madrasa na mimi nilikuwa na ghani sana madrasa. Also nilikuwa ni kipenzi cha wanafunzi wenzangu madrasa.
Kwa hiyo na ghani zako unasema zinakusaidia sana katika shughuli zako za muziki, kwa sababu unakuwa na sauti pekee kabisa.
Yeah, of course, yeah. Yeah, kipindi na nipo ya Moto Band tulikuwa tunakuzwa kwenye mziki fulani wa live band. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mziki wa Kikongo. Kwa hiyo nilikuwa naimba sana Kikongo Kongo sana. Melody fulani za Kikongo ila zina Arabic. Baada ya kuingia Wasafi nilikuwa najitafuta kuanzia nyimbo yangu ya kwanza Watakubali, sijui picha yake, sijui alele. Katikati nikaja kuipata, nikagundua kumbe watu wanapenda niimbe Arabic melodies, lakini nitie maneno mazuri ya Kiswahili, either niweke kwenye maumivu au kwenye furaha. Yaani kama kwenye mapenzi basi ya maumivu, kwenye mapenzi basi ya furaha, labda kwenye shida au kwenye maridhiano, kwa aina yoyote ile ya maisha ya kila siku, lakini yaingiliane na maisha ya wanadamu. Kwa nikagundua natakiwa niimbe melodies za Arabic, lakini kwa sababu mimi pia nawapenda Wahindi, kwa nikachanganya kidogo na Indian melodies, nikachanganya Uswahili. Kwa ukichukua hivyo vitu vyote ukivichanganya ukachanganya na Bongo Flava, hapo ndo unampata Mbosso Khan aliyokuwa kamili. Yeah.
Mbosso, tuelezee kwa kifupi, Mbosso ni mtu wa aina gani? Because watu wengi wanadhani kwamba Mbosso ni mtu wa babies nini. Pia tuambie unapenda vyakula vipi na unapenda kufanya nini katika muda wako wa free? Ukikaa free unapenda kufanya nini?
Okay, Mbosso ni mcheshi, anapenda sana matani. Mimi napenda sana makuzi, matani matani. Yaani system ya maisha yangu inaishi humo. Ila ni open man. Yaani mimi niko wazi sana. Ukipata nafasi ya kuzungumza na mimi hata dakika 5 unaweza ukanigundua ni mtu aina gani bila hata kukuelezea. So mimi niko open sana. Ni rahisi sana kunigundua. Ni mwepesi kureceive vitu, mwepesi kukasirika sana. Yaani mimi nakasirika haraka sana. Yaani mwepesi kubweka. Lakini ni mtu ambaye ana marafiki wengi. Yaani kifupi mimi ni mwananchi wa kawaida tu kama wewe, kama Salim KIKEKE. Pengine hata nyinyi mnaweza mkawa mko tofauti na mimi. Nyinyi mkawa mna vitu vyenu vingine, ila mimi ni mtu ambaye niko very very normal. Yeah.
Katika video zako unahusishwa kiasi gani katika kubuni zile picha na mahali pa kupigia picha? Na nitasema kabisa katika wimbo wa Tamba mimi nimependa sana ile shot mliopiga ndani ya kibanda umiza. Nani huwa anakuja na haya mawazo?
Mimi mara nyingi nikiwa na rekodi tayari nakuwa na video script yangu kichwani. So ninacho rekodi najua naenda kushuti sehemu gani. So mara nyingi napendaga pia kumrahisishia director na kuwa na draft video nzima kwamba video itaanza sokoni, nitakuwa kama naongea na simu. Nikiwa naongea na simu itaonekana cutaways za Mwanamke naongea naye na simu atakuwa kama anamosha samaki ambaye ndo nguru. Nitatakiwa nipige profile nikiwa kwenye bodaboda, nitakuwa naimba. Nitafika nyumbani nikiwa nimebeba mche wa sabuni kwenye mfuko kuonekana. Yani kila unachokiona nimekidraft. Kwenye mfuko nipate mfuko wa kuonekana sabuni, nyanya, vitu nilivyovichukua vile kumpelekea pale, mafuta ya nazi yale. Okay, baada ya hapo nitahitaji waje watu wa matarumbeta, nionekane na perform kwenye matarumbeta, mwanamke wangu aonekane kwenye matarumbeta, labda watu wanataka kumshikilia, mimi niingilie, mara napigwa kwenye hiyo shughuli. So huwa na draft mwenyewe, ila mara nyingi nikimpa director, sitakagi director
Mbosso, tumekupoteza hapo.
hapo. Bado mmenipata?
Tumekupata. Unasema ukimpa director hutaki aibadilishe.
Nikimpata director sitaki aamini kwamba nilichomletea ndo kiko perfect. Nataka na yeye aniongezee kitu chake kwamba okay, Mbosso umeleta hiki na hiki, kwa mimi naongeza hichi na hichi na hichi, afu shot zitakuwa hivi, kwa video ikija kutoka inakuwa babu kubwa.
Lakini umejifunza wapi? Maanake hivyo vitu ni technical sana mpaka unaandika kabisa na script yako ya video.
Ofisi yetu sisi ina challenge sana, hususan kama wasanii wa Wasafi. Kila msanii wa Wasafi yuko focus na vitu vyake, yuko very serious, mtu ana juhudi na jitihada na kazi zake. Mimi nilikuwa naigiza kipindi niko school, nimefanya fanya vitu vingi tofauti. Kwa hiyo kipindi nipo shule nilikuwa naigiza sana. So by time naingia Wasafi nikaambiwa ili wewe unaweza kufanikiwa lazima meneja wa kwanza wa kazi yako awe wewe mwenyewe. Yaani asiwe Babtale, asiwe Salam, asiwe Diamond, asiwe Mkubwa Fella. Meneja wa kwanza kazi yako awe wewe, ambaye unaweza ukajitafutia labda 75% ya vitu vyako. Sisi tutakusaidia hizo 25. Kwa sababu gani? Utakapokuwa unajitoa kwenye kazi yako ndio utakapoipenda kazi yako, ndio utavoona utamu wa pesa yako, ndio utavoona uchungu pia wa pale unapokosea kwenye kazi yako. Kwa hiyo jitoe, utajikuta kuna vitu vingi sana vinaenda vizuri. So mi video zangu almost zote script naandika mwenyewe na nimejifunza mwenyewe. Nafikiri pia njaa inachangia, I say. Yeah.
Talent nzuri sana lakini.
Asante sana.
Pamoja na wasanii wa WCB, tutajie wasanii wengine watatu ambao unaowakubali, because tunajua kwamba zamani ulivyokuwa unafanya interview ulikuwa unamtaja sana Zuchu. Aya, Zuchu kashatoka. So tuambie wengine watatu.
Yeah. Mimi nina tatizo moja, mimi nasikiliza wasanii wote tofauti tofauti, ila nawapenda sana wasanii ambao wanaimba sana lakini hawajapata nafasi. Yaani nawish sana niwaone nilipo au zaidi ya hapa nilipo mimi. Ndio maana hata kama umefuatilia interview zangu nyingi nilikuwa namzungumzia Zuchu kabla hajatoka. Nafurahi sasa hivi katoka, nimeona interview yenu kwanza pia mmefanya naye. Nimependa sana kwa sababu nimeamini kwamba kumbe maono yangu yalikuwa yako sahihi. Mimi kuna wasanii tofauti tofauti sana ambao nawaamini ndani yao. Natamani wapate nafasi. Kuna kijana mmoja anaitwa Ivrah. Ivrah, just I V R A H. Anaitwa Ivrah, yuko Tanzania. Anaimba sana sana sana. Ni msanii mzuri, namwombea sana, ni rafiki yangu pia. Natamani siku moja kumuona anafika. Kuna mwingine anaitwa Sintano. Pia brother yangu Enoch. Unajua katika wasanii wa Moto Bendi ambao tumepata nafasi, mimi nimepata nafasi, Aslay kapata nafasi, Beka kapata nafasi. Enoch bado kama nafasi yake haijakaa vizuri sana. So kwa ubaya, ni kitu ambacho kinaonekana wazi. Kwa hiyo natamani siku moja watu waamini ndani yake uwezo wake. So namshukuru Mungu sasa hivi nimefanya naye wimbo mmoja ambao na imani watu wataupenda sana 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 sana. Ambao nimefanya mimi na Enoki. Nafikiri Enoki namjua yule mwenye sauti nzito nzito. Maana mtu paka mwambie yule mwenye sauti nzito nzito ndo anaelewa. Ambaye na hivyo kuna kina Beka anafanya vizuri, Aslay anafanya vizuri, kina Mario hao ndo ambao wako nje na WCB, wote wanafanya vizuri, ni wasanii wazuri. Wasanii ni wengi, yani wasanii ni wengi sana ambao wanafanya vizuri. Yeah.
Ukitizama umeanza muziki ukiwa na umri mdogo sana, na tunafahamu sio Tanzania peke yake lakini duniani kote mara nyingi wasanii wanapoanza kama kikundi alafu wakatengana, ni mara chache sana unakuta asilimia kubwa ya wale wasanii ndani ya kikundi wanapata mafanikio kama nyinyi mlivyopata na kina Aslay. Kitu gani hasa ambacho kimewasukuma na kuwapa shinikizo labda na kuhanikiza kuweza kuendeleza?
Actually sanaa ilivyo kuna muda inakuwa kama kamari, kama kolokolo.
Hata kipindi tunakaribia kuvunja band, mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilitoa ushauri wangu kwa nafasi yangu. Niliwaambia wenzangu, tunachojaribu nikifanya, tunajigawanya. Tukubali tukatae, wawili wataweza kwenda, wawili wataweza kubaki, kwa sababu sisi tuko wanne. Otherwise mmoja anaweza kwenda, watatu wakabaki, ama tusiende wote, lakini tusijiongopee, tutaenda wote wanne. Mwenyezi Mungu hawezi kutoa riski hiyo, kwa sababu tumeamua wenyewe kulivunja bendi. Bendi tuliamua kuivunja wenyewe, kwa hiyo ni korokoro. Na kwenye kutoaji wa riski, Mwenyezi Mungu ndio maana akaifanya siri yake yeye. Yeye anajua mwenyewe kwa muda gani atampa mtu fulani na mtu fulani. Mimi huwa naamini kila mtu ana riski yake kwa wakati wake. Japokuwa siwezi kujua Bwana Salim wewe utapewa wakati gani, Kenny atapewa wakati gani na mimi nitapewa wakati gani. Lakini si wote tuna mafungu yetu. Yako inaweza ikawa 20, mimi yangu 25, au yako ikawa 40, yangu 10, yake ikawa 50, tuko tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri tuliamua na kufanya tu juhudi, kila mtu kwa nafasi yake akapigania. Aslay alipambana kwa nafasi yake, Beka akapambana kwa nafasi yake, mimi nikapambana pia kwa nafasi yangu, na Enoki bado anapambana kwa nafasi yake. Kwa hiyo kila mtu aliamua kupigania riski kwa nafasi yake, ndio riski zilivyo. Yeah.
Tunajua kwamba una ukaribu mkubwa sana na Bwana Diamond Platnumz. Tuelezee part ambayo Diamond ana play kwenye maisha ya Mbosso.
Oh! Diamond ni bosi wangu, cha kwanza. Ukiachia bosi wangu kwenye maisha yangu, is my role model. Yani nampenda kama mimi ni shabiki yake namba moja. Nampenda kutoka moyoni. Anaweza akafanya kitu na uishi na mimi nije kukifanya kwenye siku zangu za usoni. Kuna kitu anaweza akafanya jamii ikapokea na uishi na mimi nifikie ukubwa huo na mimi niweze kufanya. Kiufupi najifunza vingi kutoka kwake. Lakini pia ni mtu ambaye anacheza nafasi kubwa ya kazi zangu, anahakikisha nyimbo zangu, video zangu kabla sijatoka nampelekea, bro hapa unaonaje, atanishauri toa hiki weka hiki, au Mbosso hiki kibaya, labda kwa kipindi hichi toa nyimbo hii, kwa kipindi hichi fanya hivi. So ni mtu ambaye anashauri vitu vyangu vingi. Asilimia vitu vyangu vyote unavyoviona haviwezi kutoka bila yeye kutoa ushauri wake. Kiufupi yeye ni direction kubwa sana ya maisha yangu. Tuko sawa?
Sasa kuingia na kuvunja soko la kimataifa. Tunajua wimbo huu mtu umetoa wimbo ambao una subtitles za Kiingereza. Lakini inapokuja labda kushirikiana na wanamuziki wa mataifa mengine, kuimba kwa lugha nyingine, mipango yako ni ipi hasa kuingia katika soko la kimataifa?
Brother Salim, mimi nisiwe mwongo, mimi ni mmoja wa wasanii ambao sina haraka na kuwa msanii wa kimataifa kabisa kabisa, kwa sababu nikikimbilia usanii wa kimataifa and then mziki wangu usifanya vizuri international, maana yake nitakuwa tayari nimeshakufa. Kwa sababu ukikimbilia kimataifa, maana yake unakubaliana kwamba mziki wa nyumbani umeshaufanya vizuri na umeiti sana wewe kiasi kwamba unaenda kimataifa. So mimi nausubiri muda wenyewe automatically unijie kwamba sasa hivi natakiwa niende international. Ila kusema ukweli, mmea wangu umepata mizizi mizuri Tanzania, umeweza kujishikilia vizuri. Nataka niendelee kujidhatiti, yani mziki wangu ukae vizuri zaidi Tanzania, kwamba ukitaja wasanii watatu bora au nne bora au watano bora, basi Mbosso awe sehemu za juu kabisa. Hapo nafikiri nitaweza kwenda kimataifa bila ya tabu. Itakuwa ni rahisi sana kwamba ikitokea hata nikitoa wimbo international kafeli, basi nikirudi nyumbani watanipokea kwa sababu nina kazi nyingi zinafanya vizuri.
Okay, pia Mbosso ni mtu handsome sana na ukimzungumzia Mbosso unazungumzia a very big star. Vipi DM unasumbuliwa na wanawake, na je kwa sasa hivi Mbosso yupo kwenye relationship au yuko single?
Okay, kusumbuliwa inatokea. Mimi siaminiki kwenye kusumbuliwa. Ukisema mtu anakusumbua, manake usingefanya unachokifanya. Kufanya unachokifanya manake umewakaribisha wao kwenye maisha yako. Mimi napenda kwa sababu wananipenda. So siwaoni ni wasumbufu. Napenda kwa sababu wananipenda, ndio maana wameupenda na mziki wangu. So mimi naona kama ni sehemu ya mashabiki zangu, sema wao wamechagua njia nyingine tu ambayo wanahitaji wao kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo DM ambayo unaimaanisha wewe, ambayo sijakuwa rahisi kiupande huo sana, siko hivyo, ila napendaga mimi ni mwepesi sana kujibu DM. Naweza nikachat na mtu nikajibu message zake, okay, nikamridhisha, akaniuliza kuhusu nyimbo natoa lini, nikamwambia nitatoa sio nini, nakupenda, nitakujibu nakupenda pia, asante kwa kunisupport. Yani napenda niwe karibu na mashabiki zangu. Nikisema ni wasumbufu, Au nikisema DM zangu zinasumbua, basi natakiwa niachane na mziki wangu kwa sababu wanakuwa karibu yangu kwa sababu wanapenda kazi zangu. So ile mi kwangu sio wasumbufu, ni wapenda mziki wangu ambao kila mtu anapenda aingie kwenye njia tofauti. Mwingine atanipenda kama rafiki, mwingine atanihitaji niwe sehemu ya maisha yake, mwingine atataka niwe mshauri wake. Wanakuja tofauti tofauti. Kwa hiyo Keneli, ni kutoa wasiwasi hapo, mimi siwapokeegi mashabiki zangu kwa nia mbaya. Hata wewe ukija kwa nia mbaya, basi mimi sipokei kwa njia hiyo. Mimi namuona shabiki yangu ni kipenzi changu na mimi ni kipenzi chake.
Okay.
Na kuna swali hujajibu bado amekuuliza Keneri.
Lipi hilo? Oh, kuhusu mahusiano. Okay. All right. Sasa mahusiano, siko comfortable sana kuyazungumzia mahusiano yangu kwa sababu hajakuwa official tayari. Mahusiano
Oya Mbosso.
alijaribu kunipigia, ametukatia, nimeshamkata. Sorry kwa hiyo changamoto.
Mbosso, naona umeulizwa swali kama uko single kama kukata simu.
No, kuna mtu kanipigia. Kanipigia nikajaribu kumkatia. Okay, iko hivi. Sijakuwa comfortable kuzungumzia mahusiano yangu kwa sababu bado sina uhakika nayo. It's like sijui nikuambia hivyo unanielewa. Nipo na mtu ambaye nampenda, ananipenda, naweza nikasema hivyo, lakini hatujakuwa official kiasi kwamba tunaweza nikamwambia hata okay, sasa wewe ni mpenzi wangu, au labda wewe, labda yeye akaniambia mimi ni mpenzi wake. Sometimes naweza tukawa labda tunazungumza kwa namna moja au nyingine, akaniambia bado nahitaji kukujua. Si unanielewa nikikwambia hivyo? So still nimempa huo muda wa kutaka yeye kunijua. Kuna muda pia yeye anaweza akaja na mood tena, lakini mimi nikaa kidogo na muignore kwa sababu hata
Kapiga tena huyo.
mimi bado simuamini. So wanatupigia simu sana, wanaharibia interview, inaonekana kama nakimbia swali la mapenzi. Kwa nini?
Au ndo mpenzi ni anapiga simu mwanangu, anahisi.
Hamna. Hapana. Ana imani kidogo hapo nitakuwa nimeeleweka kwa namna moja au nyingine.
Keneri, umeridhika sio?
Nimeridhika kabisa.
Bana mwanangu, nashukuru sana bana, time imetupa mkono, lakini nichukue nafasi hii kusema shukrani za dhati kabisa. Mimi nafurahi sana tumekuona tangu unakuwa, na tunafurahi sana jinsi tunavyokuona unaendeleza sanaa hii na kutangaza nchi yetu vyema kabisa.
Lakini pia nafasi ya kukupaga neno la shukrani. Unajua Brother Salim, upo kwenye historia ya maisha yangu, naweza nikasema kwenye historia ya maisha ya mziki wangu kwa ujumla. Sikuwaga na ndoto ya kufikaga hata BBC, lakini kupitia wewe ulitukaribisha, tukaja tukafanya interview, na uishi ufahamu ile siku ilikuwa ni kubwa kiasi gani kwenye maisha yangu. Yani ilikuwa ni kubwa kwa sababu mimi nilikuwa naijua BBC kupitia radio, nilikuwa nasikiza, mimi napenda mpira, mimi ni shabiki wa Chelsea. Kwa hiyo nilikuwa nasikiza labda ile sio hii ni BBC ulimwengu wa soka, na Jumapili hii tunakuletea pambano la moja kwa moja kutoka idhaa sijui ya Kiswahili. So nilikuwa ndo naisikiliza BBC hivyo. Siku niloingia pale na wish nini natamani nilikuwa nahisi ninatoka jasho hadi miguuni. So nashukuru sana. Na leo ni siku pekee ambayo natakiwa nikushukuru. Nashukuru sana kwa hiyo nafasi na appreciate sana nafasi yako hiyo kwenye maisha yangu ya muziki. Una historia pia kwangu. Asante.
Nashukuru sana bwana, nashukuru sana bwana Mbosso.
Yeah.
Basi shukran sana bwana, hii ni kampeni yetu bwana ya kusaidia watoto yatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, na tunafurahi sana umekuja katika interview yetu ya mwisho, mahojiano yetu ya mwisho, na nimefurahi sana kwamba wewe ni mtu mmoja humble sana, na kama nilivyosema nakutakia kila laheri katika sanaa hii na mambo yako yanyoke kabisa.
Yeah. Amin.
Sare kabisa.
Mwenyezi Mungu.
Amin, amin. Basi shukran sana bwana, nashukuru sana kwa muda wako, na shukran sana Keneri ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana kampeni hii na vile vile kuwezesha wasanii mbalimbali kuweza kuja na kuzungumza na sisi kwenye kampeni hii.
Yeah.
Tukijaliwa kesho, siku ya Ijumaa tutafikisha michango yote ambayo tumekusanya kwa watoto yatima katika kituo kimoja hapo Dar es Salaam. Shukran sana Mbosso.
Oh, Mungu awabariki pia, ongereni, jambo mnalofanya ni kubwa sana sana. Mara chache sana binadamu kupata mioyo ya utoaji na uthubutu, lakini ukiona watu ambao wako mbali wanafikiria kuhusu nyumbani, hiyo ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu awafungulie kwenye shughuli zenu, awaweke mbali na shari kwenye dunia, maana dunia ina mambo mengi. Kidogo mnachokitoa Mwenyezi Mungu akidabo kuwa mrejesho kwenu nyinyi, ikiwezekana adabu mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, ili kesho na kesho kutwa mpate nguvu zaidi za kuendelea kuwasaidia na watu wengine. Inshallah, na imani next time na mimi mtanishirikisha, tutakuwa pamoja kwenye hili.
Amin. Shukran sana. Keneri, una chochote cha kusema labda?
Asante.
Labda atuimbie tu kidogo, haijakaa sawa.
Oh. Sawa. Asa unanuna nini? Au nadhani hata mimi napenda? Nishazichoka na mimi mboga za majani kila siku mlenda. Siko juu siko chini, niko nusu sado, sio wa 10 si 70, ngoma ngumu bado. Kama ibada na swali sana usiku wa manane, tena nafunga na suna, mambo bado bado mwana wane, naona yanazidi kubuma, nikirudi na hasira hasira, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombe nikirudi na hasira hasira, nizoee mambo magumu bado bila bila, niombe halijakaa sawa. Asante sana,
Bwana, shukran sana bwana.
asante sana, shukran.
Pamoja.
Thank you.